Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu huyu Rashidi Kaite, najua kwamba kabla alijulikana kwa majina mengi sana katika mambo ya ujanani, akafanya mambo mengi sana, lakini niombe kwamba nikujulishe jambo hili uamini ya kwamba hiki anachokifanya mahali hapa ni kitu ambacho amekitoa moyoni mwake. Unajua hata wale wote waliotutangulia kabla ya kuwa watumishi wa Mungu walikuwa watumishi wa vitu vingine tofauti na Mungu. Ndiyo maana hata Paulo kabla ya kuitwa Paulo aliitwa Sauli, na kuna mambo aliyokuwa akiyafanya huko. Lakini siku ambayo neema ya Mungu ilimshukia watu hawakuamini, lakini waliamini kupitia vitendo vyake. Kwa hiyo Baba, uweze kuwa picha rasmi ili kwamba watu waweze kuona kwa matendo yako na mwenendo wako kuwa umekuwa tofauti na jinsi ulivyokuwa. Kwa sababu hata Paulo watu ilikuwa ni vigumu kumwamini kuwa ameokoka. Lakini tunaomba ishara zako ili kwamba watu waamini kwa kile ambacho umekifanya, na Mungu atubariki. Basi nyosha mkono wako wa kulia na wa kushoto weka kifuani. Mimi Kashinde, mimi
Mimi Rashidi Kaite,
kwa moyo wangu mkunjufu
kwa moyo wangu mkunjufu,
bila kulazimishwa, nimekubali kubatizwa ubatizo wa maji mengi
bila kulazimishwa, nimekubali kubatizwa ubatizo wa maji mengi
kama ilivyo desturi ya wote waaminio.
kama ilivyo desturi ya wote waaminio.
Ee Bwana Yesu, unirehemu, unitakase na damu yako
Ee Bwana Yesu, unirehemu, unitakase na damu yako
kwa makosa yote niliyokuwa nayo
kwa makosa yote niliyokuwa nayo
na mapungufu yote niliyokuwa nayo.
na mapungufu yote niliyokuwa nayo.
Unifanye upya, unifanye upya
Unifanye upya
kama ule wa tai, ili siku utakapokuja kulichukua kanisa lako,
kama yule wa tai, ili siku utakapokuja kulichukua kanisa lako,
na mimi niwe kati ya wale utakaowabeba.
na mimi niwe kati ya wale utakaowabeba.
Katika jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu Kristo.
amen. Ninakubatiza katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu na Bwana wangu Yesu Kristo, naalika neema yako na mkono wako juu ya mtumishi wako huyu. Baba, tangia leo muonekano wake uwe tofauti na jinsi alivyokuwa. Uendelee kuachilia Roho wako Mtakatifu na nguvu zako za kiungu ndani yake, ili kwamba kila mahali atakapokanyaga neema yako na mkono wako endelee kudhihirika, udhihirike juu ya maisha yake, kuachilie nguvu za kiungu, ubadilishe maisha yake, ubadilishe moyo wake katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaalika damu yako juu ya maisha yake.
Mambo vipi, mambo ni aje? Karibu sana kwenye INT Entertainment. Mimi hapa ni msanuaji na hii ni Alobo Vibe ambayo ni fahari yako ya kila leo. E bana, unaambiwa mtumikie muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku za hatari ambazo hutopata muda wa kuweza kumtumikia. Leo mzee mwanetu wa faida, sijui nimuita mtumishi nani, ila mimi nimemzoea kwa jina la Bude Boy au tuseme mtumishi Rashidi, maana kiuhalisia ila ndo jina lake. Ameweza kubatizwa, ameweza kuzaliwa upya katika Kristo. Tukaona ni vema kama Alobo Vibe tuje tumuishi ndugu yetu na tuweze kuishi naye, angalau atuambie ilikuwaje, mchakato umekuwa vipi mpaka tumemwona hapa. Tulimzoea kwa jina la Jagwa Power, Bude Boy, Mr Superstar, lakini leo ni mtumishi. Mzee ni aje?
Mi bado superstar wa Yesu.
Wewe bado superstar Yesu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unyama.
Asante.
Hongera kwanza kwa tambo mipi.
Nashukuru. Ndio.
Siamini mzee. Unapenda kuniambia ile ngoma ya mwisho kuachia ulipiga na nani?
Shazi.
Na Shazi. Danga langu. Mambo ya danga langu yameisha, sasa hivi ni injili mbele kwa mbele.
Tutamwimbia Bwana.
Alright.
Yeah.
Alitangulia mtumishi Majaliwa akawa mfano wa kuigwa kwa watu wengi. Sawa. Leo ni mtumishi nani hapa?
Leo ni mtumishi Rashidi.
Mtumishi Rashid.
Yeah.
Na injili ya Bwana ikasonga mbele na mtumishi Rashidi.
Kama ilivyoandikwa.
Okay. Tungependa tujue ilikuwa vipi mtumishi Rashidi kutoka kwenye Bude Boy mpaka kuwa mtumishi Rashidi. Mchakato ulikuwaje na ulichukua muda gani?
Ni miezi 4 sasa tangu niwe karibu na uso wa Yesu.
Ndio. Okay.
Ya, ndo muda ambao mniona nipo kimya katika kazi zangu, nilikuwa katika njia za kutafuta ukweli na halisia. Ya, sisemi kwamba ni kwa sababu fulani alifanya ndio maana mimi nimefanya, hapana. Ni kwamba mwenyewe mimi na akili yangu nikaa nikatafakari, nikajiuliza Yesu ni nani na Yesu ni upi? Je, nawezaje kukaa naye karibu? Ila nilifanikiwa katika hiyo hatua ambayo nilikuwa na shauku nayo, nilifanikiwa. Ya.
Leo tunaye mtumishi Majaliwa. Mtumishi nani? Mtumishi Rashidi. Nikiangalia pembeni pale tuna shemeji yetu eh. Mrs. Mtumishi Rashidi. Alright. Okay, umesema imechukua kama miezi 4 hivi mpaka kuwa karibu na ukweli au kuwa karibu na uso wa Yesu. Ilikupa ugumu gani mpaka kusogelea uso wa Yesu?
Ilinipa ugumu kwa sababu nilikuwa siamini kama kuna kanisa la kweli. Ya, nilikuwa siamini kama kuna watu ambao wanaweza wakanifanya mimi pia nikawa kama wengine. Yaani nilikuwa siamini. Yaani ugumu ulikuwa mwingi kuamini kwamba makanisa sasa ni biashara. Ya, ndio ugumu niliokuwa nao, lakini ya, imani ndio ilikuwa tatizo.
Kwa hiyo imani ndio ilikuwa tatizo.
Lakini katika kanisa ambalo nimeweza kubatizwa leo, ambalo nilifikia kuliamini kwamba ni kanisa ambalo linamjua Yesu huyu ambaye kila mtu anamwamini kwamba ni Yesu ndio anamsaidia na ni Mungu ambaye anamsaidia, ni kanisa ile ambalo nimebatizwa leo. Ya.
Alright, tunaambia kwamba ile kuzama kwenye maji unazama na Yesu, yani dhambi zako zote zinabaki pale na ukitolewa unakuwa mtu mpya. Hapa tunaongea na mtumishi, sio Bude Boy yule. Sawa, tunaongea na mtumishi Majaliwa. Ni ukweli gani ambao uliufind katika kumtafuta Yesu na ukasema kwamba
Unasema sema mtumishi Majaliwa, mimi sio mtumishi Majaliwa.
nimemzoea samani mtumishi Rashidi, samani kwa hilo. Ni ukweli gani ambao umeweza kuupata ambao umeona kwamba huu ndio ukweli kamili na ukakushawishi kabisa mpaka kuokoka?
Ni kwamba katika kanisa ambalo niliweza kuingia, kilichosababisha nikaamini kwamba hapa Mungu yupo. Cha kwanza, mtu ambaye amenibatiza kwa siku ya leo, ambaye ameniweka katika maji, ambaye amenizamisha, huyo mtu niliwahi kumfunza mziki mimi. Ya, na akawahi kuimba katika lebo yangu na alikuwa akihitaji sana aimbe. Ila sasa kitu ambacho kilikuja kutokea baada ya mimi kufika katika hilo kanisa, nikamkuta yeye tayari ashakuwa katika hiyo hatua, ashakuwa mtumishi.
Yaani ashakuwa mtumishi.
Nikamuuliza ilikuwaje, akaniambia sababu wao kuacha mziki nini, maana alikuwa akiupenda sana mziki. Hadi kuna kipindi tulienda studio yeye akabaki akachelewa. Lakini kwa kupenda mziki ilibidi tufute verse nyingine ambayo ilikuwa ishachukua nafasi yake, yeye aimbe tu. Lakini baada hapo akaonekana tena, kumbe tayari neema ya Mungu ilimnyokea. Akanialika kanisani, nikafika. Nilipofika kanisani nikakuta vijana wenzangu kama mimi, nadhani hata naona wanaoendesha hapa ni vijana, ndio wenye upako kabisa ambao unaonekana upako wa Mungu. Ile hali ilinivutia sana, nikasema hapana, inatakiwa nini? Inatakiwa nibadilike. Natakiwa nibadilike. Sasa nikabidi sasa ili nibadilike, ngoja niwafuatilie kwanza. Acha niwafuatilie kwanza. Yeah.
Kwanza hiyo ni hatua kubwa ambayo umepiga na umesema kwamba uliona vijana wenzako kama wewe ambao wana damu kama ya kwako, wana miamko kama ya kwako, ndo wameweza kupiga hatua hizo, na ukaona ni vema na wewe uwe kama wao.
Ndio.
Sawa. Miezi 4 ambayo umeusogelea uso wa Yesu na miaka kadhaa ambayo ulikaa bila kusogelea uso wa Yesu, maisha yako yamekuwa na tofauti gani?
Aha. Niseme maisha yangu yamekuwa na utofauti mkubwa sana kwa sababu miezi ambayo nilikuwa simsogelee Yesu, neema yangu ilikuwa imekawia kufika. Ila tangu nilipoamua kumsogelea Yesu, neema yangu ilikuwa karibu na neema yangu ikatimia na imetimia. Yeah. Na itazidi kutakata zaidi kutokana nimeingia sehemu iliyo salama zaidi. Sio sehemu ambayo nilikuwa, maana tulipokuwa katika kipindi cha nyuma tulikuwa katika, yani tuna maisha fulani ya raha kwa muda. Sasa bora nani tuseme msanii fulani aliimba bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama.
Gizani, vitani.
Yeah. Sasa unakuta wengi ambao hapo ambako nimetoka huko katika tasnia ya Bongo Flava, Tuna raha za muda mfupi, lakini baadaye ni maumivu kwetu. Unakuta tunatafuta vitu vingi ili ile raha izidi kusogelea, kwa sababu unapohitaji management kama una power basi hauipati. Sasa unakuta katika kutafuta power tunajikuta tunaingia katika mambo mengi. Sasa kuna power moja ambayo haikuingizi katika mambo mengi. Ni wewe tu uamini kwamba kuishi kibinadamu na kiroho, kwa sababu kama serikali ipo, tunaiona serikali inataka nini? Inataka tuishi kama jinsi, maana serikali, sheria za serikali zipo kabisa ndani ya Biblia. Yeah. Kwa hiyo inataka tuishi, ndio maana unakuta hata serikali inakwambia usiue, ukiua unafungwa. Kwa hiyo hapo tayari unaua unafungwa. Tena bado Mungu naye anakuandalia hukumu yako na wewe. Sasa hebu jiulize wewe ni mtu gani? Kwa hiyo ni vitu fulani natakiwa viache, natakiwa sehemu ambayo upo huru. Kama huko ambapo nimekuja ni sehemu ambayo upo huru. Unapokwenda hata studio ukimtanguliza Mungu wako tu katika studio yako ambayo unaimba, basi hakika ngoma yako itaenda kama kweli Mungu yani umeongea na Mungu kwa moyo wako kabisa, ukasema hapa naongea na Mungu na kazi hii inaenda kuwa message, basi hiyo kazi lazima itaenda.
Lazima.
Kuna kazi nyingi zinatoboa pasipo mambo mengi sana. Yeah. Lakini unakuta kila msanii anayefanya vizuri basi ana nguvu fulani ya giza ambayo anaitegemea. So vyema, ndio maana nimeamua kutoka huko, kwa sababu kipindi tupo huko hautafanya kazi yote bila giza kuwepo ndani.
Kabisa.
Bila giza kuwepo. Yaani usione hiti yoyote ambayo imetoka kwa Bongo Flava akwambie tu ni nyota, hapana. Wanaenda wanaibiwa nyota, wanapewa vitu vingine vya ovyo ovyo tu. Inakuja kuwafanya wanaibuka, ndio hivyo.
Alright.
Yeah.
Okay. Tutegemee mtumishi Rashidi kuendelea na muziki au kuimba kwa njia ya Injili?
Yeah, itakuwa hivyo.
Itakuwa hivyo.
Yeah.
Kwa muda gani?
Mpaka sasa kuna ngoma ipo studio.
Ndio.
Yeah, mtaisikia.
Kwa tuseme wewe umetoka kule umehamia huku sasa.
Yeah.
Alright. Vijana ni wengi sana ambao mtaani ambao wapo kule ulikotoka, sawa, na wanatamani kupata neema ya kuweza kusogelea uso wa Yesu Kristo au uso wa Mungu, ambako tunajua kwamba ukiwa huko basi una amani, una raha na kila kitu, ukosi chochote huko. Maybe unaweza ukawa na neno au jambo la kuweza kuwashauri la kuwasogeza karibu na uso wa Mungu.
Kitu ambacho ningetaka kuwashauri vijana wenzangu ambao bado hapo kwenye tasnia ya Bongo Flava ni kwamba tufanye mabadiliko katika maisha yetu. Bongo Flava sio mbaya, ila tuangalie nyimbo ambazo tunazoimba, je, zinaenda na maadili Biblia inavyosema, na je zinaenda na maadili ya jamii? Kwa sababu kuna nyimbo fulani unazitengeneza na video unatengeneza, jamii haitaki kuziangalia. Ndio maana unakuta hata Tanzania hapa kuna BASATA kwa ajili ya ukaguzi wa hayo mambo. Kwa hiyo je, unaangalia, unaweza kuimba Bongo Flava kwa mfano kama 20% aliimba kwa kuelimisha mpaka sasa hivi anasikilizwa. Yule ni msanii wa Bongo Flava na sio mwana gospel, ila aliimba kwa kuelimisha. Kuna wasanii wengi wengi waliimba, wanaimba nyimbo za kuelimisha. Unaweza kuimba nyimbo ya kuelimisha na watu wakakuelewa. Kwa hiyo sikukatazi wetu usiimbe Bongo Flava. Imba Bongo Flava yenye maana. Pia nikwambie kijana mwenzangu kwamba ukipandacho sasa hivi ndicho utakacho kila uzeeni. Usije ukaniita kila siku bude tajiri, bude tajiri. Hapana, ni akili yangu na uwezo wa Mungu ambao amenipa, kwa sababu unaponiita mimi tajiri, mimi najihisi sina chochote, lakini ni neema ambayo Mungu ameniwekea kuitwa tajiri. Sasa kama Mungu ameshaniwekea neema ya kuitwa tajiri, tayari hilo ni nyota ambayo ipo ndani yangu, na ili ule utajiri wangu uonekane ni kuwa karibu naye na kumkaribisha karibu naye. Kwa hiyo vijana wenzangu, kila tunachokipanda ndicho tutakachokivuna uzeeni. Ukishia hivyo tu mambo yako hivyo ni kuvaa, basi hata uzeeni utajikuta unapenda kuvaa, hautakuwa na kitu chochote kile cha maana ambacho utakionyesha kwa watu wako. Na mwisho wa siku faida ya Ukristo ni uzima wa milele. Na tunakufa ni mwili, lakini roho inakuwa bado inabaki. Yeah. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wabadilike, wajaribu basi kubadilisha mitindo yote ile, aina yote ile. Yeah.
Asante sana kwa hilo.
Ambayo haifurahishi jamii. Maana kuna vitu vingine msanii unafanya ili mradi ufanye, lakini unajua hichi hapa kitawakera kina fulani, unataka umwige uwe kama fulani. Ukiangalia Diamond hata kipindi anatoka alikuwa avae ovyo, alikuwa anavaa kiaina fulani, na hata akiwa mazingira yake ya nyumbani kwake yupo kifamily kweli vizuri vizuri. Unaona? Ndio hivyo.
Alright.
Yeah.
Ashemeji, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Mm.
Umepoa sana. Furahi mmeo kabadilisha maisha akaanza kurasa mpya wa kuwa ndani ya Yesu Kristo. Neno moja kwake.
Namwombea kwa Mungu aendelee kuwa hivyo.
Okay.
Pia Mungu ambariki na mlinde katika safari zake zote atakazozifanya na maisha yake yawe mema.
Asante sana kwa hilo. Pia naweza nikauliza neno moja, swali moja tu. Kabla hajawa mtumishi Rashid alikuwa Bude Boy ambaye tunamjua ni Jagwa, Jagwa Power. Mimi namzoea kwa jina hilo. Bude Boy na Nikisema Bude Boy yani Jaguar Power na mtumishi Rashidi, sawa? Utofauti uko wapi kwenye hayo maisha yako?
Mtumishi Rashidi ni
Kipindi hajawa mtumishi, yani ni bora sana. Ubora wake uko wapi?
Ubora upo nauona mimi kama wewe huoni.
Asante sana kwa time yako.
Asante pia.
Bana, umeweza kumsikiliza mtumishi Rashidi ambaye tulimzoea kwa jina la Bude Boy Jaguar. So umeweza kusikia kile ambacho alikisema ni kwamba sasa hivi ameokoka. Okay, ameokoka. Ukizingatia pia kuna break news ambayo tumezipata za kusema kwamba mtumishi wiki hii ni wiki yake ya kufly kwenda huko, sawa? Maybe anaweza akatuachia neno moja sisi kama vile wana Alobo Vibe, sisi ambao tumekuletea fahari yetu ya kila leo. Mtumishi, tumepata taarifa kwamba umetoka mzee. Uhakika na familia,
Ndio. Amna, mimi mwenyewe.
wewe mwenyewe.
Yeah.
Right. Neno moja tu kwa mashabiki zako, kwa watu ambao wanakufuatilia, kwa watu ambao wanakupenda, kwa wapenzi watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Tuseme kwa wote ambao wametajwa hapo, na wakaribisheni siku ya nitaondoka Alhamisi. Kwa hiyo Jumatano ni vyema tukawa wote nyumbani, tukaweza kutumia meza pamoja. Pia Alhamisi kwa atakayefurahishwa na kupendezwa, basi ningependa aje anisindikize. Yeah.
Right.
Yeah.
Mimi nikutakie safari njema na pia niseme asante kwa time yako.
Asante pia. Pia nashukuru.
Right. Bana, mimi nilikuwa msanuaji, nilikusanua kile ambacho kinaendelea hapa. Hashtag Dinene behind the camera ni yule yule 121 cha upole ambaye ni Rambo wetu, na hii hapa ni Alobo Vibe. Kumbatia fahari yako. Kwa wewe ambaye huja subscribe, fanya hivyo na turn on notification ili wa kwanza kabisa kupata zote breaking news ambazo tuna drop kila leo hapa. Bye bye.